Ayubu maswali magumu magumu, manake Ayubu, nimekutiisha chini ya shetani ili ujaribiwe. Imagine Yesu mwenyewe alitiishwa chini ya shetani akasulubiwa kama hana nguvu, misumari aliyoiumba na mbao zikawa sehemu ya maumivu yake muda ule, lakini ilibidi amsikilize Baba. Wakati mwingine Mungu atakutiisha upitie mambo fulani, sio ili udhalilike. Ni muhimu sana ujue ana malengo ya kukupa tena zaidi anachokipima Mungu hata kwenye majaribu. Ndio maana nawaambia wapendwa, furahini mnapoangukia majaribuni. Hata kwenye majaribu anachopima ni kwamba bado utaendelea kumtumikia vile vile kama ambavyo ulikuwa unafanikiwa, bado utajitiisha vile vile. Ndio maana aliwaheshimu Shadraka na Meshaki. Kila mtu angetamani, sema amen, apate ushuhuda wa Shadraka na Meshaki, lakini ungekuwa tayari kujitiisha kama Shadraka na Meshaki? Maana wao walijitiisha wakasema, hata kama hatatuokoa tutamtumikia vile vile, lakini tunajua ana uwezo wa kutuokoa na umoto. Nafundisha maajabu. Ukitaka kuona maajabu, jifunze kujitisha. Uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa, uwe tayari katika mazingira unayoyapenda na usiyoyapenda. As long Mungu amehusika kukupa mwongozo, directives ambazo Mungu anakupa, miongozo ambayo Mungu anakupa, haijalishi ikoje, haijalishi ikoje, haijalishi ikoje, fuata hata ambacho kimebeba aibu.